Kwa jina naitwa Yahya Ali Masao, ni amiri mkuu wa Jumuiya ya Akhlaqul Islam, jumuiya ya tabia njema za Kiislamu. Hii ni shura kuu ya wahamasishaji, huwa tunaifanya mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo baada ya kulianzisha hili tawi takriban kama miezi mitatu iliyopita, tulipendekeza kwamba tuweze kuifanya shura kuu ya wahamasishaji, tuweze kuihamasisha jamii ya Wanasongea katika mkoa huu wa Ruvuma ili waweze kuitambua kwanza JAI na wajue JAI ina mahitaji gani na JAI inahitaji nini katika kuendeleza. Na alhamdulillah ndio maana tumekuja tukianza zoezi hili tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9. Lakini hamasa hizo hazikuanzia hapa hapa mkoa wa Ruvuma, la, bali hamasa hizi tumezianza pale Dar es Salaam kwa vijana wetu wa baskeli ambao walienda mkoa kwa mkoa mpaka kuweza kufika hapa maeneo ya Ruvuma. Kwa hakika wanatupa experience ya barabarani ni kubwa, ni nzito. Wananchi wamelipokea jukumu hili kwa shangwe, wakiwa wanajua jukumu lao la uchangiaji wa damu ni muhimu. Lakini pia vile vile tumekuja na jambo lingine muhimu sana. Iko kampeni ya malaria ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwamba tuwe na zero malaria. Kwa hiyo JAI na sisi bila kusubiri, baada ya kupokea wito huo kutoka kwa Sheikh wetu mkuu, Sheikh wetu mkuu alipotuelekeza, basi sisi tumechukua jukumu hilo pia vile vile tukipepea nalo, na hivi sasa hivi tutakuwa na hiyo kampeni pia ya zero malaria, na vijana wetu hawa wa baskeli walipita wilaya kwa wilaya hadi mkoa na kufika hapa, wakizidi pia kuwasisitiza watu na kuwaelimisha watu kuhusu zero malaria. Kama serikali ilivyokuwa imekusudia, ikifikapo mwaka 2030 basi malaria yote yawe yameisha katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo JAI tumeamua pia vile vile kuishika hiyo bendera ya zero malaria, kwa maana tukiitembeza katika nchi nzima, na vijana wameahidi wako tayari kuitembea nchi nzima na baskeli katika kuhamasisha hilo zoezi la zero malaria pamoja na umuhimu wa uchangiaji wa damu. Ndugu zangu mnaonisikiliza, nipende kutoa wito kwenu nyie, kila ambaye alioguswa na jambo hili, kwanza tunamkaribisha sana aungane na sisi, lakini pia vile vile kwa mazoezi haya ya damu basi aje pia vile vile awe ni mchangiaji wa damu, kwa sababu huenda damu ile ikakusaidia wewe mwenyewe. Lakini ziko elimu nyingi ambazo tunazozipata, lakini zaidi kwa yote utakuwa unaitambua ile afya yako na umuhimu wa kuzidi kujilinda na maambukizi mbalimbali, lakini kujilinda na matatizo mbalimbali ya kiafya, lakini kuweza kuitambua afya yako iko kwenye status gani. Kwa hiyo nizidi kuwanasihi wananchi kwamba tuungane na JAI. Lakini la pili, ziko gharama mbalimbali zinazohitajika, na kama nilivyotangulia awali kusema, hili ni swala la kujitolea. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba kwa kujitolea kwako pia, sumni yako, shilingi yako, 10,000 yako, 5,000 yako, milioni yako, kwa kuisaidia JAI, basi unaweza ukalifanya jambo kubwa ambazo amali hizi ukazikuta mbele ya Mola wako. Ni matarajio yetu kwamba yule ambaye anayetoa hapa duniani kile ndio chake, lakini yule anayobakiwa nacho basi kile sio chake, bali ni cha warithi wake. Na ndio maana wanajai wameamua kwa pamoja, wito wetu tujaribu kuwanasihi watu wabaki na vyao, kwani vile ambavyo ulivyoviacha kule kwa watu vile sio vya kwako, bali ni vya warithi wako. Na kwa bahati mbaya kabisa unaweza ukaviacha vile basi vikawa vinakamatwa na wale warithi, tena wakavipeleka katika njia isiyokuwa sahihi. Kwa hiyo katika eneo hilo nipende kutoa msisitizo, niwakaribisheni sana kuungana na JAI. Uwe ni mtu wa kujitolea, kwani wewe hujui ule mwishilio wako. Lakini pia vile vile ni imani yetu kwamba tutakapokuwa tumeondoka katika hili eneo, basi tutakuwa tumeiacha athari ambayo itakayokuwa ni endelevu. Watakuwa wamekamata kauli mbiu ya JAI, changia damu okoa maisha. Watakuwa wamekamata kauli mbiu ya JAI, zero malaria, ili tuweze kuendelea na hili jukumu kama serikali inavyotutaka kujipanga vizuri, ili tuweze kuokoa wamama na jamii nzima kutokana na ugonjwa wa malaria, lakini zaidi kutokana na uhaba wa damu. Damu haiuzwi, damu haina mbadala, damu haitengenezwi, bali unapotoa damu basi hiyo ndio ubinadamu.
Naitwa Mwakilima Ramadhani, shekhe wa mkoa wa Ruvuma. Kwanza nianze kwa kuwashukuru ndugu zetu wa JAI makao makuu Dar es Salaam kwa mambo mawili makubwa. La kwanza ni kwa kutuletea kituo cha JAI hapa Songea mkoa wa Ruvuma, na malengo ni kufika wilaya zote. Lakini la pili kutuletea huduma hii muhimu kubwa kabisa ya uchangiaji wa damu, upimaji wa magonjwa mbalimbali, Lakini pia kuhamasisha na kusimamia kampeni ya Zero Malaria. Ukitazama ujumbe wa jumla kwenye haya mambo yote ambayo leo yanafanyika hapa ni kujenga na kuimarisha afya. Uislamu unasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, kuna neema mbili watu wengi wameghafilika nazo, hawajui kama ni neema. Na moja ya neema hizo ni asiha, kwa maana ya afya njema. Na kama huna damu huwezi kuwa na afya njema. Kama una malaria huwezi kuwa na afya njema. Ukiwa na aina yote ya ugonjwa huwezi kuwa na afya njema. Afya njema ni inaimarishwa kwa kupambana na maradhi. Na ndugu zetu wa JAI wametuletea huduma hii bila ya gharama zozote. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kwa maana ya kusaidia. Kwa mfano hili la damu, tunafahamu damu ni maisha. Damu ndiyo binadamu. Binadamu hawezi kuishi bila ya damu. Na tuna majanga mengi sasa hivi ambayo kwa ujumla yanasababisha kupungua kwa damu katika miili yetu au kukosekana kabisa. Ukichukua watoto wa chini ya umri wa miaka 5, wagonjwa wa sickle cell, lakini majeruhi, upasuaji wa aina mbalimbali, hii yote inahitajia damu. Na Uislamu unahimiza kutoa, kila mtu atoe kile alichojaliwa kuwa nacho, sio pesa tu. Mwenye uwezo wa damu atoe damu, mwenye uwezo wa mali atoe mali kusaidia wanaohitaji hiyo mali, kila mmoja kwenye nafasi yake. Kwa hiyo zoezi hili ni zoezi muhimu sana, na mimi kwa niaba ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania nawashukuru sana JAI, lakini naendelea kuihamasisha jamii na kuwaasa wanajamii bila kujali dini zao kujitokeza kwa wingi kwenye zoezi hili na kila litakapohitajika bila kujali nani ameandaa, kwa sababu ndio ustaarabu wa maisha yetu.
Kwanza mimi ni mama, ninahitaji damu nyingi. Vile vile kuna watoto wanahitaji damu. Vile vile kuna vijana wetu sasa hivi wanapata ajali za mabodaboda, magari. Wengine hawana ndugu. Tuchangie damu kwa wingi ili wenzetu wapate matibabu mazuri na waweze kuhudumiwa kwa uzuri.
Kinachonihamasisha utoaji wa damu ni kuwasaidia ndugu zetu wenye mahitaji ya damu, kuzingatia wagonjwa waliopata ajali, wajawazito. Ndio kinachonihamasisha karibu kila mwaka ndio wanatoa damu.